Kuwa kuna wafanyabiashara wanaoendeleza njama ya kunyakua ardhi karibu na ziwa hilo. Muungano huo unaoshirikisha wanamazingira wamekashifu hatua hizo wakisema zinashukisha kiwango cha ubora wa maji. Mweni Mwema anatueleza zaidi.
Wadau karibu na ziwa Naivasha wameelezea wasiwasi wao kuhusu unyakuzi wa ardhi iliyo kando ya ziwa na wafanyabiashara wenye nia potovu. Muungano huu unaojumuisha wataalamu wa mazingira umelalamika kuwa utumizi wa eneo hilo ungeathiri ubora wa maji na wingi unaotiririka kwenye ziwa hilo.
Kwa hivyo hii tatizo na ndio nilikuwa tunaongea na hawa watu wa National Land Commission, lazima itatuliwe kwa kukaa chini, lazima itatuliwe kwa watu wote kuhusishwa, ndio sasa tuje na suluhu ambaye itamaliza hii shida. Hii shida imekaa miaka mingi sana.
Mwenyekiti wa jumuiya ya watumiaji wa rasilimali na ziwa Naivasha, Enoch Kiminta, alibaini kuwa visa vya unyakuzi wa ardhi eneo hilo viliongezeka kwa asilimia 80. Alitaja ziara hiyo na mkutano na NLC kama uliofanyika wakati unaofaa, wakati ambapo visa vya mizozo wa ardhi karibu na ziwa hilo vinaongezeka na kuathiri shughuli za utalii na uvuvi.
To develop a policy direction on how this problem of Lake Naivasha riparian encroachment could be addressed and put rest once and for all, because over time we have been complaining, government agencies have been coming here, parliamentarians have been coming here, but we have never had any tangible action that has been taken.
Silas Wanjala, meneja wa chama cha wanyamapori wa ziwa Naivasha, alibaini kuwa kuongezeka kwa viwango vya maji hivi karibuni kuliathiri shamba za kibinafsi na fukwe za kutua. Alibainisha kuwa wafanyabiashara wengine wasio waaminifu walikuwa tayari wamepata ardhi ya serikali katika hali zisizo wazi na kusababisha mizozo zaidi.
For us to have a well-managed Lake Naivasha, we need to reconsider on how we do development around the lake, including the whole procedures of approvals, both by NEMA, both by the physical planner, be it Water Resource Authority. All agencies need to relook on how they do approvals of some of these developments.
Kulingana na kifungu ya 67 ya katiba ya Kenya, ardhi iliyo katika kingo za mito na ziwa